Adhuhuri ya leo, wewe ni Mungu mwaminifu, jina la yako libarikiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Praise God. Sasa nataka tuanze. Biblia mahali tumesoma, kitu cha kwanza nawakaribisha katika nyumba ya Mungu, nawakaribisha katika neno la Bwana. Nyinyi nyote ambao mmefika wakati huu na hata wale ambaye wanasikia ujumbe huu ya kwamba leo hii ujumbe ni kwamba kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Praise God. Praise God. Kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Ujumbe yangu ni kwamba kuwaganga waliovunjika moyo. Yesu alikuja kuwaganga waliovunjika moyo. Leo naongea juu ya kuwaganga waliovunjika moyo. So kazi ambayo Yesu alitumwa, nataka usikie leo hii. Yesu alitumwa ili akatufikie sisi, yaani mimi na wewe tukaweze kufikiwa. Kwa nini Yesu alitumwa tuweze kufikiwa? Kwa sababu gani? Inamaanisha kwamba uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulikuwa umepotea. Praise God. Na mwanadamu akaanza kuishi maisha ya dhambi, akaanza kuishi maisha ya mateso, akaanza kuishi maisha ya kutoona nuru, ya kutoona ya kwamba kuna kitu kizuri inaweza toka kwake. Yesu akatumwa ili akamilishe kazi ambayo Mungu alianzisha. Haleluya. Na Yesu alipoingia kwenye hekalu, Yesu akachukua kitabu cha Biblia, ama akachukua nakala na akasoma na akasema, Roho ya Bwana i juu yangu. Haleluya. Roho ya Bwana i juu yangu, na Bwana amenipaka mafuta, na Bwana amenituma ni wagange wale waliovunjika moyo. Haleluya. Haleluya. Inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa kiroho, Roho Mungu anafanya kazi kubwa ya kutoa watu kwenye sheria ya dhambi na kuwaweka kwenye sheria ya uzima ya milele. Praise God. Na wakati Roho Bwana anafanya kazi ili kukuweka kwenye sheria ya uzima wa milele, inamaanisha kwamba ikiwa tumaini lako limeisha, basi Mungu ana uwezo ya kurudisha tumaini lako. Haleluya. Ikiwa tumaini lako haliko, unaweza kuwa uko mahali hapa, lakini unaweza kuta kwamba hali yako ya maisha haiende vizuri, hali yako ya kuishi haiende vizuri. Kuna vitu ambavyo vinasumbua moyo wako, kuna vitu ambavyo unaona kwamba haviwezi kufaulu, lakini Roho Bwana yu juu ya Yesu. Yesu ndio mfalme wa wafalme. Yesu ndio mfalme wa wafalme. Biblia inasema kwamba Yesu ni mganga wa waganga. Yeye ukimwamini Yesu, ile moyo uliovunjika, Yesu ataiganga, Yesu atairekebisha, Yesu atairekebisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wayahudi waliposikia kwamba ati Roho Bwana yu juu ya Yesu, na wakasema kwamba huyu ni nani? Huyu ni nani tumwabudu? Huyu ni nani tumwabudu? Lakini wacha nikwambie leo hii, Yesu ni yote kwa yote. Ukimwamini Yesu, moyo wako utagangwa, moyo wako utagangwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na Mungu mwenyewe ndiye anachunguza moyo. Haleluya! Mungu anachunguza nini? Moyo. Na Mungu anapochunguza moyo, anaona hiyo moyo kuna mambo magumu katika hiyo moyo, kuna mawazo magumu katika hiyo moyo, kuna fikira na kuna mambo ambayo unawaza na kuwazua, lakini Yesu anajitokeza, anasema ya kwamba hata kama kuna waganga, Yeye ni mganga ya waganga. Hata kuna watu wanaokimbilia, lakini ukimkimbilia Yesu, maisha yako inatengenezwa, maisha yako inatengenezwa, maisha yako inatengenezwa. Hata kama maisha yako iliambiwa kwamba utafaulu, Yesu ataganga maisha yako. Yesu ni mganga wa waganga. Kanisa bora, shout hallelujah. Shout hallelujah. Hilo neno hili lilikuwa baraka kwangu sana wakati nilikuwa nikisoma neno hili, nikasema watu wengi wanapenda waganga sana. Haleluya. Na watu wengi wanapenda kuambiwa mambo yao. Mtu anaenda kwa mganga ili aondoe mikosi, mtu anaenda kwa mganga ili aondoe laana, mtu anaenda kwa mganga ili apatiwe baadaye apatiwe baraka. Mwingine anaenda kwa mganga ili mganga amwelezee maisha yake ya baadaye vile itafanya nini itakavyokuwa. Praise God. Uchumi mganga yeye ana exercise, anajaribu kutimiza yale Yesu atakuja kukamilisha. Praise God. Praise God. Wakati unaona mganga anaganga, kuna watu hapa wengine unakuta wamefungwa hirizi na mganga, wengine wametajwa dawa na mganga, wengine niona kule nyumbani kwetu unakuta mtu anaita mganga usiku, anaita mganga kwa boma ili afanye nini? Atengeneze boma. Sio kama hawa. Unakuta mtu anaita mganga ili amtengenezee boma. Wacha nikwambie, yule mtu anaweza tengeneza boma yako na boma yako isimame ni yule aliye juu, yule aliye juu. Sisikie amen. Haleluya. Na ukiona nyumbani unakuta watu wengi wametekwa nyara, boma nyingi zimetekwa nyara. Kwa sababu gani? Watu wanajaribu kuleta waganga usiku kwa boma ili azingire boma na madawa. Lakini wacha nikwambie, mganga anapokuganga lazima awe na masharti yake, na masharti yake pengine ni magumu uweze kuyafuata. Na naona Yesu akaona hawa waganga wa ulimwengu kuna vile wanakandamiza watu, kuna vile wanaumiza watu, kuna vile uganga yao ina backfire. Haleluya! Uganga yao ina backfire na inakula watoto wao, inakula baraka yao. Yesu alipoona hivyo na akasema ya kwamba leo hii wacha mimi pia niwe mganga. Oh, haleluya! Wacha mimi niwe mganga. Ndio naona ya kwamba mtu anaweza kuuliza ulienda kwa mganga gani? Mwambie mganga ambaye nilienda, yeye ni Yesu. Piga Yesu makofi, sema amen. Sema amen. Wakati yule mganga ulienda, yeye ni mganga ya waganga. Na tukimwamini Yesu njoo asubuhi adhuhuri ya leo, ikiwa tunamwamini Yesu, yale mambo magumu yeye atatutengenezea, yeye atatutengenezea. Sema shout amen. Sema shout amen. Yesu ni mganga ya waganga, yeye atatupatia tumaini, yeye atakulinda, atakutunza. Ukimwendea njia zako zitakuwa sawa, na Bwana atainuliwa na Bwana atabarikiwa. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Pengine uko hapa maisha yako haiendi sawa, uko hapa maisha yako unaona kidogo imekuwa maisha ambayo haina tumaini. Nataka nikwambie leo hii, kuna watu wamekata tumaini lako, kuna watu wamekata imani yako, kuna watu wanakata maendeleo na nguvu za Mungu ziko ndani yako. Nataka inua mkono wako tuombe sote, tuna mikono zetu tuombe na wewe katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu sote tuombe na wewe katika jina la Yesu. Nataka uite Yesu mganga wa waganga, njoo uniletee tumaini.